Tuchangie kiongozi wa ibada yetu. Dada yetu Mercy, Mungu akubariki pia, azidi kuwa nawe. Amen. Niko mzima, Yesu ni Bwana. Pia mimi nashuhudia wema wake kwa mwaka mpya. Happy New Year. Pungiane mkono, Happy New Year. God is good and all the time. That is his nature. Wow. Nimekuwa na wiki ambayo imekuwa very busy sana sana kwa sababu ya kupeleka watoto shule. Hivi tunaenda hata kesho, wengine wataenda siku ya 15. Bado shughuli zipo na watu wanashughulika. Ijakuwa rahisi kupeleka watoto wanaoingia darasa la 10 shuleni na wale wakao wengine. Hivyo nashukuru, si kawaida hata kupata nafasi kama hiyo. Amen. Nataka kusema asante dada yetu, thank you for coming again, na thank you for that edifying testimony. We ought to pray, tukishukuru Mungu kwa kila wakati kama jinsi tulivyoomba na hali ya kutamani sana siku ya kuruka mwaka, tusipoteze huo ujasiri kila siku. That is the word she has just spoken to us. May the Lord bless you. Na sisi wote tulioshuhudia. Let us keep the fire of the Spirit burning. Be thankful wakati wote. Amen. Thank you for praise and worship leaders. Please muendelee, jipe moyo kabisa. Mungu anataka watu waliojitolea ambao roho zao ziko katika hiyo wanayofanya, na atapata kuwa zawadi katika ulimwengu huu na ulimwengu pia unaokuja. Si bure kumtumikia Mungu. Usiwahi kutumikia Mungu ukaona kama ni kazi bure. Kumtumikia Mungu, wapendwa, kuna faida kubwa, kuna faida sana, especially katika hali ya uhai ulio nao na uzima wa mwili ulio nao. Kabla sijaleta neno kwa ufupi, na nataka kunena tu mambo mawili. Kwanza tutakuwa na kesha ya kwanza ya mwaka huu mnamo tarehe 30 mwezi huu Januari, kuanzia saa 4 hadi saa 10 ya asubuhi. Weka katika daftari yako 30th of January, kesha ya kwanza ya watu wote. Tumshukuru Mungu kila mwezi tunamshukuru Mungu kwa mkesha. Ndio tunapoingia mwezi mwingine tunakuwa tumetayarisha mioyo yetu kushukuru Mungu. Kila mwezi ni desturi yetu hapa. So ingawa kuna makesha mengine tutaitwa, charity begins at home. Tuanze tarehe 30, nimetangaza mapema ili kwamba tupate kujipanga. Jambo la pili, kiongozi wa maombi leo, Bwana akubariki dada Fei, ndio huyo ako na watoto huko, na kiongozi wa ibada leo dada yetu Mercy. Next week our brother Francis atatuongoza asubuhi kabla ya Bible study. Kiongozi wa ibada brother Nicholas, ujitayarishe, atatuongoza ili kazi ya Mungu tuifanye sote kwa jina la Yesu. Kutangaza hivyo mapema ni vizuri ili tujiweke wakfu mbele za Bwana na kutafakari wema wake katikati ya wiki. Amen. Hayo mengine tutapanga ya ratiba ya mwaka itakavyokuwa. Tutakuwa na mambo mengi ya mwaka huu ya kutuhuisha kiroho na kutusimamisha vizuri. Tutayaratibu vizuri pamoja na ratiba ya vijana ili yote yawe yetu, tumtumikie Mungu tungali hai. Amen. Sasa nataka kunena mambo mawili, kujitia moyo, tujitie moyo sana. Jambo la kwanza, kwa mioyo inayovunjika, wacha ni address mioyo inayovunjika kama vile dada yangu ameshuhudia. Alivyosema dada Eunice ni kweli, vikwazo havina budi kuja. Tukiwa hapa duniani tutakwazika sana, hasa hata kukwazwa na watu wa nyumba ya Mungu, maana ni watu tu.
Sijui kama mnajua hiyo. Mnajua hiyo? Mtakwazwa hata na watu wa nyumba ya Mungu, maana ni watu tu. Na mtu anapookoka habadilishi tu ghafla, inachukua hatamu, hatua ya mafundisho na kujitolea ili roho za watu zibadilike. It takes time. Ile uadamu ungali tu kabla haijatolewa, roho ya uadamu ile inayoasi huchukua muda, takes time. Na ndio naona katika mwili wa Kristo saa zingine viwango ni tofauti. Wewe unaweza kuwa unamlilia Mungu kwa na passion, unataka sana kumjua kama vile dada Neema, nataka nimjue Yesu. Mwingine hata hana hayo na hana ubaya, lakini hana hiyo, lakini ni mtoto tu katika ile nyumba ya baba yetu. Yesu alisema vikwazo havina budi kuja. Hebu tusomewe na Brother Kevin Mathayo 5 mstari wa 10 hadi 12 ili niwatie nguvu. Please tusikwazike mwaka huu. Kama nashukuru dada Eunice kwa kuleta hilo jambo. Usikubali kukwazika haraka kiasi kwamba utamwacha Mungu na uvunjike moyo. Hivyo ndivyo shetani angelitaka. Mathayo sura ya 10, soma Francis, soma Mathayo 10, no, 5, Mathayo 5:10 hadi 12.
Mathayo mlango wa 5 kuanzia mstari wa 10. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri wenye kuudhiwa. Unaona jina kuna kuudhiwa hapo, na haya maneno ni moja kwa moja Yesu asema kwa kinywa chake. Jina heri kumaanisha ni wabarikiwa. Ni jina kusema tu wamebarikiwa wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Kitu kinachofanya uudhiwe ni kwa sababu ya kufuata haki. Kinafanya uudhiwe kwa kuwa unafuata haki. Bwana anasema ni heri watu wa aina hiyo, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Amen.
Amen.
Unaona sasa, kinyume chetu kama watu tungedhani wanaoudhiwa ni kama wako chini ya laana, ama wanaoudhiwa wanabeba mizigo ya watu, lakini Bwana ananena kinyume ya matarajio yetu kama watu. Anasema nyinyi mnaoudhiwa kwa sababu ya kutafuta haki mmebarikiwa. Mkiwa kwa hii dunia, watoto wa Mungu, tukiwa chini katika hii dunia ambayo mkuu wake ni Shetani, watu wa nyumba ya Mungu lazima, underline the word lazima, maudhi hayana budi kuja. Hata kuna mtu atakuudhi asema hujaokoka. Ya jirani asema hujaokoka, mliozaliwa nao asema unajifanyanga mwokovu sana. Mnajua tu hayo mambo yako tu. Una mambo ya Mungu saa yote. Mungu omba na uombe, usiombe maombi marefu, omba kidogo, tunataka tuende. Kwa sababu gani? Kwa sababu huku tuliko sio kwetu, sisi ni wapitaji na wasafiri. Mnajua hivyo? Sisi ni wapitaji na wasafiri. Sasa hapa huwa tunapitiliza tu, na nikawaambia siku nyingine, ukiwa unapitiliza kwa mtu, umelala kwa mtu, usiku umekuja na hakuna magari ya kuambia usijali, wewe lala tu huku. Akikupatia shuka ambalo halina joto sana kama lile ulilozoea, sio jambo la kukuudhi kwa kuwa umepata ugeni wa siku moja tu. Usipooga na sabuni ya Castle Imperial Leather, uoge na kipande ile ya kipande ya kuosha vyombo, ndio hapo nayo tu. Wewe utasema napitiliza, angalau nimepata sabuni, kwa sababu umgeni wa kupitiliza tu. Saa zingine hatutapata kila kitu tunachotaka watoto wa Mungu kwa hii dunia, na ndio maana lengo kubwa la kufundisha mwaka huu, kauli mbiu tulitoa Wafilipi ngapi? 2 mstari wa 5 inayosema nini?
Let this mind that was in Christ be also in you. Acheni nia hii iliyo ndani ya Yesu, iliyokuwa ndani ya Yesu iwe ndani yetu pia. Amen. Je, wajua watoto wa Mungu, je, wajua niliwahi sema katika maisha Yesu aliishi hapa duniani, aliishi, hakuishi sana na kicheko kama alivyoishi na kuhuzunika. Mtu wa huzuni nyingi na masononefu mengi. Isaia 5 mstari wa 3. Hakuwa na sura ya kupendeza, mtu wa huzuni nyingi. Nimenukuu Isaiah 5 verse 3. Hakuna jambo zuri lililoonekana ndani ya Yesu, na walipoangalia watu waliondoa macho yao wakasema, "Ah, sasa huyu." Amen. What is your expectation in life in Christ? Hiyo kitu. What is your expectation life in Christ? Hebu soma hapo verse 11, verse 11, Matthew 5:11.
11. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu, kuna full stop. Heri ninyi ama mmebarikiwa ninyi watakapowashtumu na kuwaudhi. Unaona kuna kushutumiwa na kuwaudhi. Sasa haya ndio mambo ambayo kanisa la leo lisingelitaka kuhubiria watu ili watu wasiende. The truth. Watu wanataka kuambiwa good things, good things, happy things, joyful things. But Christ verbatim, directly from his mouth says, mumebarikiwa ninyi watakapowashtumu na kuwaudhi. So, expect watu waudhi na kuwanenea kila neno baya, accusing you falsely, na uongo kwa ajili yangu. Why are they doing that? Not because of you, they are doing that because of the Jesus you believe. Sisi hupitia mapito sana, watu wa Mungu. Sio ingelikuwa kwa sababu yetu, that would be another thing. But huwa tunapitia haya yote kwa sababu ya huyo tunayemwamini. People do not actually love us so much. Do not expect people to love you so much, especially as a believer in Christ. Ukienda mahali kazini na kitu ya kwanza useme mimi naitwa Maina na zaidi ya yote Yesu ni Bwana, ujue number one umejijengea maadui just by that statement. Hivyo tu, sema tu hivyo. So expectation yetu ndiyo ambayo itafanya sisi tusimame vizuri, kwa sababu kama vile Yesu alipitia kudharauliwa na kuchukiwa na kutemewa mate. Can you imagine mtu mzima akikutemea mate? Na still huyo Yesu akiwa msalabani anasema, Baba yangu, samehe hawa watu tu, hawajui wanayosema. Unaona, inachukua mind kubwa sana kukubali haya Yesu alipitia yawe ndani yetu, tuwe hivyo. Wakristo si watu wa kupendwa, na sisi tulio hapa Kenya tushukuru Mungu, hakuna mtu aliyetupiga mawe, japo wanatuita majina, wanatuita walokole, wanatuita watu waliopitwa, ni kama watu ni kama hawana hawakuwangi kabisa, lakini hatujapigwa mawe, hatujatoka damu kama jinsi Nigeria Wakristo wanauawa kila siku kwa risasi. Wengine nchi ya Uchina kuhubiri openly ama kubeba Biblia ni hatia. Kwa hivyo watoto wa Mungu, kama vile Mwokozi wetu alivyopitia, tujihami na akili hizo hizo alizokuwa nazo Kristo. Hatuna budi kupitia mambo kama hayo. 12, furahini.
Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Mnasikia hayo mambo?
Pamoja na kuambiwa "Ah, wewe enda, umeokoka ukiwa msichana mdogo, utaolewa na nani? Si ungepata bwana yako kwanza? Wewe umejiunga nao, si ungepata mke kwanza ndio ukuwe mtu wa church?" Wanasema hivi, furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii. Amen. Je, mpendwa, wajua imani yetu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Waefeso 2:20 ikasema hayo, na Yesu mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni, na hao manabii wote walikufa kifo cha uchungu, kuuawa. Na sasa kwa sababu ya yale waliopitia ya uchungu na dhiki nyingi, sisi tumepata habari hiyo, tukapata wokovu. Tumeingia katika kazi ya wale walitoa damu, tumeingia katika huzuni za watu waliozikwa kwa uchungu mwingi sana. Tumeingia katika uchungu wao, wala hakuna mtu anatupiga, ni kutukanwa tu. So nasema haya rafiki zangu, please, 2026, please let your focus be on Jesus, not people. Not people. People watakuudhi, watu watakuudhi, watu vile wanavyosema kuhusu wewe, kuhusu kanisa. Focus kwa yule aliyekuita. Asubuhi tukajifundisha hivi, kuna tofauti ya jambo ambalo lilimfanya Yesu awe tofauti. Yesu akiwa Mungu bado ni kwa kuwa alikuwa mcha. Yesu ni Mungu katika mwanadamu, lakini alikuwa bado mcha Mungu, mcha Mungu. Alikuwa mcha Mungu. Tukasema hivi, kuna tofauti ya kuja katika nyumba ya Bwana kwa sababu wewe ni mcha Mungu na kuja katika nyumba ya Bwana kwa sababu ya mahitaji. Yote ni ya maana, ni mazuri. Anayekuja kanisa la Bwana ushirika kama huu kwa sababu ya mahitaji afanya vizuri na sio dhambi kufanya hivyo, ila baada ya kupata hitaji aliloomba, swali ni hili, ataendelea sana kumcha Mungu? Na kuna yule anayekuja kwa sababu ya ucha Mungu. Ucha Mungu ni zaidi ya kutoka pale mlangoni, baada ya maisha yetu, baada ya kutoka kanisani. Ucha Mungu ni hao tuliozungumzia Wafilipi 4 mstari wa 8. Whatever thing is true, whatever thing is noble, whatever thing is just, whatever thing is pure, whatever thing is lovely, whatever thing is of good report, if there may be any virtue in it, meditate upon these things. Ni zaidi ya kanisani jengo lake. Ucha Mungu ni zaidi ya kanisani, watoto wa Mungu. Amen. Popote uendapo, tembea na Yesu. Sokoni, tembea na Yesu. Kazini, tembea na Yesu. Nyumbani na watoto, tembea na Yesu. Garini, tembea na Yesu. Huo ndio ucha Mungu sasa. So wana wa Mungu, usikwazike kwa sababu Yesu alikwazwa. Na tulisoma kitabu cha mwisho ni katika Petro wa kwanza sura ya 2:21. First Peter 2:21. First Peter 2. Ninawatia moyo na najitia moyo pia, maana mimi ni mtu nahitaji pia kujitia moyo ndani ya Yesu. First Peter 2:21 inasema kwa sababu gani sisi tumeokolewa? Matarajio yako katika wokovu ndiyo haya yaliyonakiliwa hapa. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 21. Tusomewe.
Nasema hivi, kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa. Hii ndiyo sababu mlioitiwa. Aha.
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
akawaachia kielelezo, Fuate nyayo zake.
Akatuachia kielelezo tufuate nyayo zake. Amen. Ndio Yesu alikuwa anauliza watu, eh? Watu wakisema mtaka kunifuata? Hapo anasema kwa haraka nifute, no. Alikuwa anasema mbweha wanayo mapango, mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Hesabu gharama ya kumfuata Yesu, mojawapo ni maudhi ya dunia na vikwazo. We feel hurt, really, really, everyone has been hurt somewhere. Tuseme tu kweli ili Bwana atuponye. Kama wimbo huo tumesikia umeimbwa hapo, wimbo mtamu sana. Kuna hiyo kuumizwa rohoni, inaudhi, inaudhi. Kama kila mtu angerarua moyo wake kama mtu, kuna kuudhika kabisa. But Roho wa Mungu anataka mwaka huu mpya tuende zaidi ya hiyo offense ya watu. Let us go beyond offense. Tuende beyond. Tuwezi kuwa na jambo moja lile lile tu, mwaka nenda mwaka rudi. Umefungwa na unampenda Mungu lakini una dira ya unabeba watu kwa sababu ya kuudhiwa, kwa sababu ya mambo yao. Watu ni watu tu. So Petro anasema kwa sababu hii, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. 22.
Nasema yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yesu hakutenda dhambi wala hila ni ujanja haukupatikana kinywani mwake. Hakutenda dhambi wala kinywa chake hakikunena maneno ya hila. Mstari wa 23 pale pale,
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano,
yeye alipotukanwa. Sasa tofauti yako na wale wanaoudhi ama wale wanaoudhi wanaotumika kama chanzo cha kuudhi, yeye alipotukanwa hakurudisha matukano. Amen. Aha.
Alipoteswa hakuogofya,
Alipoteswa hakuogofya, yaani hakuapa na kutisha watu kwamba wataona. Alipoteswa hakuogofya, bali
bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
alijikabidhi kwake yeye anayehukumu kwa haki. So nina hiyo, unaona vile inamalizia.
Kwa haki.
Ni heri mwaka huu wapendwa, tujikabidhi kwa yule anayejaji kwa haki. Kama kusema tu kweli, kuna mtu ananiudhi na mimi kabisa nikipima kwa roho yangu sijafanya jambo lolote baya. In fact ni kujaribu, nimejaribu kusaidia huyu mpendwa, nimejaribu kama kwa kiwango changu, nimejaribu kusaidia na nikaonya kwa upendo wa kidugu, nikaonya nikasema hii njia si nzuri, ni heri ungepata hii njia, na nikapenda huyo mtu na kumfunika udhaifu, lakini akanisimanga kwa ubaya akaenda, na sijafanya jambo lolote baya. Kuliko nibaki na kidonda, ni heri niendelee tu mbele na nikabidhi mambo hayo kwa Mungu anayehukumu kwa haki. That is the best way to do that. Kwa sababu gani? If we live by offense, brethren, katika dunia hii 1633 Yohana Bwana anasema duniani kuna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwenguni. Kuna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Tutaendelea kuwa na offense, na ukibeba offense kwa roho yako umezuia kweli ya Mungu ifanye kazi ndani, umezuia baraka zako. Mtu ni mtu tu, mtu ni mtu tu, watu ni watu tu wale wale. Yesu aliwatenda mambo mazuri. Yohana 10:35, Bwana Yesu anauliza, katika matendo haya mema niliyoyatenda ni kwa gani mnanipiga mawe? Si hivyo anauliza? Kwa haya matendo mema niliyoyafanya ni kwa gani kwa hizi mnanipiga mawe? Nimeponya watu wenu, nimeamsha waliokufa, Wenda wazimu walio makaburini nimewaweka free, viwete na walemavu wame. Kwa haya matendo ni gani mnachukua mawe kunipiga? Wanasema kwa haya matendo hatukuguzi, lakini kwa vile unasema wewe ni mwana wa Mungu, hivyo kujilinganisha na Mungu, we are ready to stone you. Brethren, if we are a church who are not ready to be stoned na watu, hatujafika kiwango. If you are a follower of Jesus, na hakuna mtu ataongea mabaya kukuhusu, kuna shida mahali. Wanakusifu tu, wewe vile ulivyo mzuri. If I'm a preacher of the gospel, na people always speak very good things about me, nafaa kujirudia na kusema Mungu, kuna mahali siendi vizuri. Maana Yesu alipitia hiyo na ameset example. Tutapitia mambo ya we are not loved by the world. But tunasoma, this is the victory that overcomes the world, our faith in Jesus. Amen. So I just wanted us, please, I beg of you, I beg of you, my sister, my brother, don't, usiangalie nyuma kama mke wa Lutu kwa sababu ya kuona mambo yenu vile ambavyo ita. What is your expectation? Si hata nguo ikishonwa na fundi anawacha allowance. Unajua hivyo? Fundi anashona skirt ama trouser, anawacha ka allowance. Ukinenepa itakujaza. Si ni kweli? Ujipe allowance, watu watakukosea, hata kwa ploti watakukosea. Amen. Mimi last year nilikuwa na madeni. Niwaambie tu mimi, msidhani mimi ni napitia tu. Nilipitia mambo mazito hata ya madeni. Nilipata kuchukua deni mahali nikafikiri itasaidia mahali. Kuchelewa kidogo niliitwa majina. Conman wa wapi? Wewe ni wa wapi? Wewe ni conman wa wapi? Tapeli wa wapi? Hayo yote. What do I do sasa kwa mfano kwa what do I do? Na ili nikiipima ninaona I had their money, really honestly. So let us be quick. Yeah. Mjipe moyo mkuu. If a brother may be offended because of you following Jesus ama telling the person the truth, you have done your part. Tuwapende pia hawa wasiotupenda. Amen. Ambao si rahisi. Kwa sababu tukiwapenda tu wale wanatupenda, tutakuwa tu kama watu wa mataifa. Hata hawa wasiotupenda, tuwapendeni tu, maana tuwapende. Yeye Mungu anayehukumu kwa haki ndiye anajua. Jambo la mwisho la kuzungumza ili tujipe nguvu, the attitude of Jesus today. Ask yourself, what is the attitude of Jesus today? Hali ya mawazo Yesu, si yeye yuko leo uhai. Revelation chapter 1 verse 17. Please, please read. Revelation chapter 1 verse 17.
Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
18.
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Huu ni ushuhuda wa Yesu kwa mtumishi wake aitwaye Yohana. Ati akamwambia, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Yesu yuko hai today. It is very important kujua Yesu wetu hayuko kaburini kama alivyokuwa, yuko hai. Verse 18.
Verse number 8.
Yeah?
Na ile anasema verse number 8 anasema.
Verse number 8. Aha. Revelation chapter 1 verse number 8. Hebu angalia number 8 bado.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja, Mwenyezi.
Mwenye atakayekuja Mwenyezi. Mimi ndimi Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja. Jesus is alive as he was then, he shall be alive in the future, maisha na milele. Yesu wetu hajakufa tena, yuko uhai vile alivyokuwa katika mwili wa utukufu. Katika utukufu wa Yesu hahitaji kugonga mlango wa nyumba yako ndio aingie, anaingia tu katika glory in the spirit. Jesus is lived glorified in the body of the spirit today. Hata kama hatuko naye katika mwili wa nyama, ametukuka leo na yuko pamoja nasi katika ibada saa hii as we are speaking about him. Do you believe that? Katikati ya makutano mtamwimbia Mungu sifa, asema katikati, in the midst of my people, in the every time tunakutana kushukuru Mungu, Yesu yuko katikati yetu. Waibrania 2 na mstari wa 7. Waibrania 2 na mstari wa 7.
Nasema hivi: umemfanya mdogo punde kuliko malaika,
Nenda 11. 2:11.
Waebrania 2 mstari wa 11.
Hii maneno tunasoma ili tupate kujua the attitude that Jesus has as we continue to serve him, ama njia ya mawazo aliyo nayo Yesu tunapoendelea kumtumikia. Hivi ndivyo Yesu huwa anawaza kutuhusu sisi, ili usiwahi kuona kana kwamba unapopitia mambo mazito kwamba Yesu hayuko nasi. Hebrews chapter 2 verse 11.
Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja.
Maana yeye atakasaye. Nani atakasaye? Yesu. Nao wanaotakasa, wanaotakaswa. Nani hao wanaotakaswa? Sisi. Twatoka kwa mmoja ambaye ni Baba yetu. Have you ever read that portion of scripture? For both he that sanctifies and they that are sanctified are all of one. Kwa ajili hii, aha.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Mnasikia vile Yesu anatuita my brother, my brethren. Yeye anayetakasa Yesu na hao wanaotakaswa sisi twatoka kwa mmoja ambaye ni Baba yetu. Can you see how Jesus is humble? In as much as he is God, he is calling us as part of his life as brethren, although he is God. Yeye anayetakasa nao wanaotakaswa wote ni wamoja, watoka kwa mmoja na wote ni wamoja. Sijui unaona unyenyekevu uliomo ndani ya huyo Yesu, na haoni aibu kutuita, haoni haya kutuita ndugu zake. 12 akisema
Akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu,
Akisema nitalihubiri, huyu anayesema ni Yesu, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu.
Katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
Katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Have you ever imagined Jesus singing songs to the Father alongside the brethren? Have you ever imagined Yesu akiimba nyimbo pamoja na wapendwa katikati ya kanisa? Katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Have you ever imagined that? Amen. Huyu anayezungumziwa hapa is Jesus, who is not ashamed to call us brethren, kwa sababu he that sanctifies and them that are being sanctified are one. Now he is not ashamed to call us his brothers and sisters. And in the midst of the church, of the congregation, I shall praise your name. So wherever we are worshiping the Lord hapa, na Na kucheza, Jesus is doing what we are doing. He is in the midst ya hiyo sifa, hayuko mbali amekaa chini kama boss tu. Jesus does not act like a boss. Anatumbuizwa kabla ya mwenyekiti kuhutubia sherehe, ati anapumzika, entertain him and then he may speak. When you worship the Father, when you worship the Lord, the Almighty, Elohim, Jesus anashuka katikati yenu, joins you. Na ndio maana ukizama katika maombi kuna nguvu ambazo huwa unapata ambazo sio zako. Mwaka huu tukikubali kwamba whatever we do, Jesus is involved, anahusika kwa hicho kitu, tutaona hatutavunjika moyo na tutajipa moyo mkuu, maana whatever we do in godliness, katika ucha Mungu na katika ufalme wa Mungu, Yesu Kristo yumo katika hayo tunayoyafanya. Hatufanyi ile tunaita curtain raising, ile kutumbuiza kwanza ndio mnenaji aseme no. Vile tulivyoingia pale asubuhi na tukaanza kuabudu, hivyo tukimaanisha Yesu aliingia pamoja na sisi. Kwa hivyo tukimwabudu katika roho na kweli, truth, truth, na tuvae mshipi wa kweli katika viuno vyetu, truth, yale mambo tutaona hapa na nira ambazo zitavunjwa tukiona, na minyororo tuliyofungwa bila sisi kujua, kwa sababu the truth is the one that sets the captive free. Tutashangaa. Haleluya.
Amen.
Attitude ya Yesu ni kwamba wherever watu wake wameanza kuabudu Baba, anajiunga pamoja nao, anajiunga pamoja nao, haketi kando kama kuangalia nani anaimba, nani asiyeimba. He is delighted to see a broken heart, a contrite spirit. He joins them na haoni aibu kujilinganisha na hawa wadogo. Wakubwa wetu wa nchi huona aibu kujilinganisha na watu wadogo. Yesu wetu haoni aibu kutuita ndugu zake. Do you see that? Amen. So, please, whatever you do in godliness, you are not alone. Umeenda hospitali kumwona mtu katika wodi, wewe peke yako, wala hakuna mtu aliyeenda pamoja nawe, umeenda tu ama umeenda wawili kumwona mgonjwa. Please don't say, ni tuko tu tunajua niko nami na kuna mmoja mtu asionekana na macho ya mwili ananiita ndugu yake, nami namuita ndugu yangu mkubwa na ni Mwokozi wangu Yesu Kristo. Siko peke yangu tunapoombea huyu aliyelala. That is the attitude. Napokuja hapa kanisani asubuhi kuomba, naona niko peke yangu, siko peke yangu, kuna yule ambaye ananitia nguvu ambazo ni za ajabu, ambazo mimi siwezi tambua zinatoka wapi. It is not actually me. Unapoona tumezama kwa roho, saa zingine tunashindwa kujizuia, tunapiga kelele, sio sisi. Sasa ukiona mtu ambaye hapendi makelele, kitu kimemwingia, ujue there is a power behind what he is doing in godliness. So attitude ya Yesu ni kwamba where my people are, kumbukeni John chapter 12 verse 26, mtumishi wangu anipendaye atanifuata, nami nilipo mtumishi wangu hapo ndipo atakapokuwa. John chapter 12 verse 26. Amen. Yeye anipendaye ni yeye anifuataye, si yeye anisikiaye. Yeye anitumikiaye, yeye anitumikiaye. John chapter 12 verse 26. Please, just read it. Tumalize na hiyo. Kindly.
Yohana 12 mstari wa 26. Mtu akinitumikia
Mtu akinitumikia, this is a sign of a person serving Jesus. Okay? If anyone serves me, this is a sign. Aha.
na anifuate,
Na anifuate.
Anifuate. That is to say, have the consciousness that Jesus is together with me na anifuate. Mtu akinitumikia na anifuate. Please have the consciousness of Jesus 2026. I am not alone. I am not alone. I am with my loving Jesus. I am not alone. Wherever I go, I am not alone. Mtu akinitumikia na anifuate, na anifuate. Aha.
Nami nilipo
Nami nilipo mimi,
ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Where I am, my servant shall be also. And where is Jesus? Where is Jesus today? Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Where I am, kama vile imeandikwa katika Waefeso, tumeketi pamoja naye in the heavenly places. Where he is, my servant shall be also. Tunabarikiwa na kitu hapa. Tumekaa pamoja na Yesu in the heavenly places kwa sababu we are conscious. Please have a consciousness. I am not alone. I am with my loving Jesus every time. I am not alone. Every time I am not alone. Even in this house, hakuna vitu kwa kabati vimeisha, hakuna unga, hakuna mafuta ya taa, bado sijalipa ada hii. Hata kwa hii mawazo niliyo nayo, I am not alone. Kuna mtu ambaye yuko pamoja nami. Na the moment nitaanza kumwabudu Mungu na kumpenda licha ya matatizo, yeye hushuka na kumpa sifa huyo Baba pamoja nami. Na hapo ndipo Bwana hutenda kile ambacho sikutarajia. Siri imejificha. Do you know, wapenzi, watu wa Mungu wamebarikiwa wengi, ila hawajui siri ya baraka zao imejificha katika kumcha Mungu. So wamemweka Mungu pembeni, wanafanya bidii kweli kabisa, wanajitolea kufanya kazi na mikono yao, wanafanya bidii ya mchwa kweli, wako na bidii ya mchwa, lakini kifunguo cha baraka zao za bidii walio nayo kimejificha katika utauwa, katika ucha Mungu. So tutakapohusisha Mungu wetu mwaka huu na tujue Kristo anatuita ndugu zake wadogo, yeye ndugu yetu mkubwa, tutashangaa, hatutang'ang'ana sana tunapofanya huduma. I believe that tunayohitaji vyombo, mahitaji ya kanisa letu, mahitaji yetu ya kimsingi ya nyumba zetu, utaona tu Mungu anasupply, maana tumempatia nafasi na hoja zetu na usumbufu wetu na masononefu, anxiety yetu tumempa na ameingilia kati. Amen. Please, mwaka huu tuache kujisumbua sana. Tunapojisumbua, kwa sababu itakuja hiyo kusumbuka kama wanadamu, itakuja hiyo kusumbuka, lakini jua, kumbuka hiyo Waibrania 2:11, yeye anayetakasa nao wanaotakaswa ni wamoja, maana watoka kwa mmoja, na haoni aibu kuwaita ndugu zake. So katika haya ninayopitia, Yesu unajua ninayopitia, wacha nipatie amani. Unajua usiku vile ambavyo watoto watakula nini, unajua. Bwanangu hana kazi nzuri, Bwana tumekaa hapa, amekaa nyumbani bila ajira, wewe unajua. Mke wangu ni mke nyumbani tu, wewe Bwana unajua. Watoto wangu hawana karo, bado sijanunua vitabu, Bwana unajua. Sio tunahusisha Yesu ya alafu mambo ya watu tuwachane nayo, tuangalie Yesu na msalaba wake. Wakituudhi watu, vile Petro amesema, yeye ahukumie, anayehukumu kwa haki tumwachie yeye, maana sisi tumefanya yetu, watu wametuudhi bure, Bwana ndiye anajua tu.